Tathmini yetu imebainisha kuwa uwepo wa maeneo, yani pockets, yenye dalili za upungufu wa chakula kwenye halmashauri 46 katika mikoa 13 kama ifuatavyo. Kwa hiyo mikoa kama 13 na halmashauri zake 46, tunataraji kutakuwa na upungufu wa chakula kutokana na kwamba mvua hazikuwa za kutosha, hazikunyesha za kutosha, na maeneo mengine yalikabiliana na visumbufu vya kilimo kama vile viwavi jeshi na mambo mengine. Mikoa hiyo ni mkoa wa Dodoma ambao katika halmashauri zake 7 kutakuwa tunatarajia kunaweza kukawa na upungufu mkubwa ambao ni Bahi, Chamwino, Chemba, Kondoa, Kongwa na Mpwapwa. Kwa hiyo halmashauri zote hizo katika mkoa wa Dodoma tunategemea kuwa na upungufu wa chakula. Lakini mkoa wa Mara katika halmashauri 5 kutakuwa na upungufu ambao ni halmashauri ya Bunda, halmashauri ya wilaya ya Bunda itakuwa na upungufu, lakini pia halmashauri ya mji wa Bunda, Musoma, halmashauri ya manispaa ya Musoma na Rorya nazo zitakuwa na upungufu katika huo mkoa wa Mara. Mkoa wa Tabora tunategemea utakuwa na upungufu wa chakula katika halmashauri 5 za Uyui, Igunga, Nzega halmashauri ya mji na Kaliua. Katika mkoa wa Shinyanga kutakuwa na upungufu kwenye halmashauri 4 ambao ni halmashauri ya Kishapu, Shinyanga DC, Shinyanga halmashauri yani Shinyanga manispaa na Msalala. Lakini mkoa wa Kilimanjaro pia utakuwa na upungufu katika halmashauri 4 ambazo ni Mwanga, Same, Siha na Hai. Na mkoa wa Mwanza unategemea pia nao kuwa na upungufu katika halmashauri 4 ambazo ni za Misungwi, Ukerewe, Kwimba na Sengerema. Kwa hiyo mikoa hiyo itakuwa na upungufu. Lakini mkoa wa Manyara katika halmashauri 4 za Simanjiro, Kiteto, Hanang na Mbulu, halmashauri ya mji ya Mbulu nayo watakuwa na upungufu. Mkoa wa Simiyu utakuwa nao na halmashauri 4 ambao ni Itilima, Maswa, Meatu na Busega utakuwa na upungufu. Mkoa wa Arusha tunategemea halmashauri 3 zitakuwa na upungufu ambazo ni Longido, Ngorongoro na Monduli. Na mkoa wa Singida katika halmashauri 3 za Ikungi, Manyoni na Singida mjini. Lakini mkoa wa Tanga ni halmashauri moja tu inategemea kuwa na upungufu ambayo ni Tanga Jiji. Pale hawana ardhi ya kutosha nafikiri, kwa hiyo kutakuwa na upungufu kidogo. Mkoa wa Lindi halmashauri moja ambayo nayo ni ya halmashauri ya wilaya ya Lindi kutakuwa na upungufu, lakini zingine zote zitakuwa kwenye hali nzuri. Mkoa wa Iringa tunategemea, pamoja kwamba Iringa inakuwaga katika mikoa ya uzalishaji, lakini halmashauri moja na hasa halmashauri ya wilaya ya Iringa kutokana na ukame itakuwa na upungufu. Msimu wa uzalishaji wa mwaka 2018-19 ulikabiliwa na changamoto mbalimbali katika baadhi ya maeneo zilizoathiri uzalishaji wa mazao kwa viwango tofauti tofauti na kusababisha kushuka kwa uzalishaji wa mazao hususan zao la mahindi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na hizi zifuatazo ambazo tulikumbana nazo. Ya kwanza, katika maeneo yanayopata mvua kwa misimu miwili, yaani ile inakuwaga inanyesha, kuna mvua za vuli na mvua zile za kawaida. Mvua hizo hazikufanya vizuri katika maeneo mengi. Aidha, mvua za masika zilichelewa sana kuanza na hivyo kuathiri shughuli za kilimo katika maeneo hayo. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, na nyinyi wote ni mashahidi. Tumeona maeneo mengi mvua imechelewa, na kule ambako wanapata vuli wanalima mara mbili, hawakuweza kufanya hivyo kutokana na kutokuwepo mvua. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kuchelewa kuanza kunyesha kwa mvua na mtawanyiko usioridhisha kwenye baadhi ya maeneo ya nchi yanayopata mvua za msimu mmoja. Msimu wa uzalishaji wa mwaka 2018-19 ulikabiliwa na changamoto mbalimbali katika baadhi ya maeneo zilizoathiri uzalishaji wa mazao kwa viwango tofauti tofauti na kusababisha kushuka kwa uzalishaji wa mazao hususan zao la mahindi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na hizi zifuatazo.
Ambazo tulikumbana nazo. Ya kwanza, katika maeneo yanayopata mvua kwa misimu miwili, yaani ile inakuwaga inanyesha, kuna mvua za vuli na mvua zile za kawaida, mvua hizo hazikufanya vizuri katika maeneo mengi. Aidha, mvua za masika zilichelewa sana kuanza na hivyo kuathiri shughuli za kilimo katika maeneo hayo. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, na nyinyi wote ni mashahidi. Tumeona maeneo mengi mvua imechelewa, na kule ambako wanapata vuli wanalima mara mbili, hawakuweza kufanya hivyo kutokana na kutokuwepo mvua. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kuchelewa kuanza kunyesha kwa mvua na mtawanyiko usioridhisha kwenye baadhi ya maeneo ya nchi yanayopata mvua za msimu mmoja, hususan katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga na Morogoro, Mwanza, Mara, Simiyu na Manyara. Hiyo nao kumekuwa na upungufu kwa sababu mvua zinanyesha mara moja, lakini hazikunyesha kama ilivyo, inanyesha kidogo hapa pale, kwa hiyo kulikuwa sio mtawanyiko mzuri. Lakini jambo la tatu, changamoto ya tatu ilikuwa ni visumbufu, hususan magonjwa kama viwavi jeshi vamizi ambavyo pamoja na wanyama wengine kama panya na kwelea kwelea ambao walivamia katika maeneo mengi. Hiyo ilikuwa ni changamoto ambazo tumekabiliana nazo katika kipindi hiki. Ndugu wanahabari, kufuatia matokeo ya tathmini hii, serikali inachukua na inatarajia kuchukua hatua zifuatazo. Ya kwanza ni kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za usalama wa chakula nchini ili kuweza kuchukua hatua stahiki pindi inapobidi. Lakini la pili ni kufanya tathmini ya kina ya hali ya chakula na lishe mapema katika halmashauri zilizobainika kuwa na maeneo yenye viashiria vinavyoweza kusababisha upungufu wa chakula. Kwa hiyo hizo halmashauri lazima tuzifuatilie kwa karibu ili tuone kama kuna upungufu na tuweze kujiandaa kutoa msaada ule ambao utahitajika katika maeneo haya. Lakini tatu, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula pamoja na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wanatarajia kuanza ununuzi wa mazao ya chakula kutoka kwenye maeneo yenye ziada ili waweze kununua kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Pale ambapo itaonekana kuna upungufu, basi tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kuweza kupeleka maeneo haya. Jambo la nne ni kuimarisha mfumo wa upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo viuatilifu, mbegu na mbolea, kwa sababu tuliona hata katika changamoto tulizokuwa nazo katika baadhi ya maeneo pembejeo hazikufika kwa wakati, na wakati mwingine katika baadhi ya maeneo mbolea.